Wakazi wa mji wa Maralal kaunti ya Samburu wameweza kulalamikia ongezeko la mauaji mjini humo. Hii ni baada ya mtu mmoja kupatikana amefariki katika njia tatanishi,mwili wake ukitupwa katika bustani ya Greenpark mjini Maralal kaunti ya Samburu. Mwanahabari wetu Bonface Barasa ana uketo zaidi.
Ni makumi ya wakazi wa mji wa Maralal waliofika katika bustani hii kutazama mwili wa mwenda zake, huzuni ikitawala. Wenyeji wanalalamikia ongezeko la mauaji mjini humo, wakidai kisa hicho sasa ni cha tatu.
Tumestuliwa na jambo ambalo tumekuta hapa, tumekuta mzee ambaye amefariki hapa, na huyo mzee ni kama kuuawa ameuawa. Hili ni jambo la tatu sasa la mtu kuuawa kwa huu mtaa. Kuna mwingine aliuawa Loikas, mwingine akauawa Equity, hapa mwingine amekuja akauawa akakuja kutupwa hapa Greenpark Stadium.
Leo asubuhi tumepata jambo ambalo halijafurahisha katika uwanja huu ambao ni wa kupumzika. Kuna jamaa mmoja amefariki mahali hapa, mzee hivi kidogo.
Baadhi ya wakazi wametaka uchunguzi kuanzishwa kubaini chanzo cha kifo cha jamaa huyo, kando na kuwatambua jamaa zake.
Tunasikitika sana kwa kuwa tumepata mwili imekufa hapa. Tunaomba waanzishe uchunguzi tujue mtu huyu amekufa kwa njia gani, ama njia ya kuuawa na watu wengine.
Aende akawa hii mtu aliuliwa mahali pengine, inaletwa kutupa hapa. Hii park natakana aweke ulinzi hapa, kwa sababu mambo ataweni yamekuwa mingi.
Kadhalika, wakazi hao wameitaka serikali ya kaunti ya Samburu kuimarisha usalama katika bustani hii ili kuondolea hofu wakazi wanaofika hapa kubarizi.
So naomba kwa hii park ya county waweke security.
Kisa hiki kimethibitishwa na chifu wa kata ya Maralal mjini.
Kuna mwili ambayo imepatikana ikiwa imelala hapa. Kiini cha kifo chake bado hatujajua, hatujathibitisha, lakini tutaanzisha uchunguzi na tuone kile ambacho kimemuua.
Wenyeji wanapolalama kufuatia ongezeko la mauaji mjini Maralal, wameitaka serikali ya kaunti kuweka mikakati itakayohakikisha kuimarishwa kwa usalama katika bustani hii. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, kaunti ya Samburu.